Kama Iran analemba mwandiko kwenye barua ya msiba,
Eh, eh, kwa kweli.
anashambulia, mashambulizi yake impact hakuna.
Kwa hiyo wewe unavyoona sasa hivi Israeli na kwa kushirikiana na Marekani wanaweza wakampiga Irani kwenye maeneo yake tu ya muhimu kumdhoofisha kidogo.
Nisikilize kitu kimoja.
Eh,
Si alishambulia mara ya kwanza?
wakamwacha.
Alishambulia mara ya kwanza wakamwacha. Israeli sio mjinga.
Eh.
Wale jamaa wanavyosema ni mashetani, ni mashetani kweli.
Ah,
Wameua viongozi wa Hamas wote. Wameua viongozi wa Hezbollah wote ndani ya wiki moja.
wote.
Wewe mtu ambaye anaua viongozi na wiki moja.
Yaani hata ukiteuliwa leo kesho unakufa.
Yule aliyekwenda aliyemponza Saidi Hassan Nasrallah mpaka akauawa, si Muirani huyo huyo.
Eh, bwana.
Irani eti ametuma agenti, katuma agenti, kamtuma afisa wake mkubwa tu, eti nenda kafanye kikao na nani na Nasrallah Lebanon.
Eh. Mm. Eh. Eh. Na Nasrallah.
Sasa inaingia kipindi ambacho Lebanon inapigwa makombora, inashambuliwa, milipuko ipo, wewe unataka ukakae kikao.
Ah. Walikuwa kwenye kikao.
Unajua Afrika ndege unaotumia kwenda Lebanon, sawa, ni Wayahudi.
Ah. Eh. Eh. Eh.
Unajua Afrika simu unazotumia kwa mawasiliano ama vifaa unavyotumia ni vya Wayahudi, sawa.
Eh.
Unajua Afrika ruti unazopita zimekuwa drafted, ziko monitored na satellite za Wayahudi, sawa.
Eh bwana.
Unajua Afrika ukizungumza Lebanon, Lebanon ni nchi ambayo nusu ni machotara, machotara wa kizungu, machotara wa nini, wa Kiarabu.
Ah. Eh. Ah.
Lebanon ni machotara, Lebanon ni wazungu, ni machotara. Kusini mwa Lebanon ndio kama Waarabu Arabu hivi. 27% ya Lebanon ni Washia, 27% ya Lebanon ni Wasuni, 27% ya Lebanon ni Wakristo, nusu ya Lebanon ni Wakristo.
Ah. Eh bwana.
Unaelewa? Ni nchi ambayo iko wazi, nyeupe, nyepesi.
Yaani njia iko wazi kwa kweli.
Ni koloni la Mfaransa.
Washatengeneza mfumo.
Sawa?
Ah. Eh.
Lebanon wako Wamarekani wa kutosha, wako wazungu wa kutosha. Yaani Lebanon ni nchi ambayo yaani iko wazi, nyeupe tu.
Machotara chotara tu mle wamekaa.
Machotara chotara ndo wamejaa kule. Isipokuwa kusini sasa huku, kusini huku ndio kama Waarabu wala mix.
Eh, eh.
Yaani ile ni nchi ambayo ni machotara.
Ndo walikokaa kaa Hezbollah huko.
Sawa, niko wazi.
Eh. Eh.
Kipindi ambacho nchi inashambuliwa unamtuma mtu aende. Unaona Irani
Wameingia choo cha kike.
wanaishambulia Israeli kuwafurahisha watu, lakini akijibiwa dunia itashika mdomo.
Eh. Sasa nikuulize swali. Wewe unavyoona Mrusi anaweza akamsaidia Iran in case akishambuliwa?
Urusi anaga muda. Urusi
Hana muda huo eh.
nishawaambiaga watu siku moja.
Yule anajali mambo yake tu basi, wewe mwachie Ukraine basi.
Kwani Irani yeye kamsaidia Mrusi? Urusi sikashambuliwa. Iko hivi, Urusi na Irani sio washirika.
Eh. Ah.
Sio washirika, wale wanasaidiana. Kwa sababu sio washirika, ushirika si mpaka msaini mkataba kusaidiana.
Ah, ila sio washirika. Ya.
Wao wanafanya biashara. Ushirika ambao unaona NATO ndio washirika. NATO.
Ah.
Unaona wale vijana wa magharibi wale wakina Ibrahim Traore ambaye naye watamuua yule. Ibrahim Traore, wakina hawa Goita, Assimi Goita, wakina nani huyu Abdulrahman Tiani.
Mm. Mm. Eh.
Wameunda ule umoja wao wa Saheli wa magharibi.
Eh, eh.
Ule ndio ushirika.
Eh, eh.
Ukishambulia Niger, umeshambulia Burkina Faso.
Ule
Kama ilivyo NATO.
eh.
Ukimshambulia mwanachama mmoja wa NATO, unakuwa umetingisha ile article number 4, number 5, umetingisha article number 4, number 5, na kama umetingisha, maana Urusi nafikiri ni mjinga.
Eh. Wana kuchangia.
Siapige kombora hapo Ulaya. Siapige.
Ah, na kweli waga ninawaza Mrusi mchina yake ili kweli atathubutu.
Hapo kuu nakuuliza hivi, Urusi nafikiri mjinga? Nitapiga, piga.
Eh.
Nitapiga, piga.
Piga tuone.
Nitapiga vipi? Apiga sisi.
Ah, ise.
Kwa sababu NATO, budget ya NATO
Eh. Eh, eh.
ni trilioni 1 Dola za Kimarekani.
Bwana. Bwana.
Bajeti ya NATO combine ya ulinzi na usalama trilioni 1 dola ya Kimarekani. Ndio umoja wa kujihami ambao ulianzishwa 949, sawa, kwa ajili ya kulinda maslahi ya Wayahudi popote pale duniani.
Yeah. Bwana.
Nilikuwa nakwambia kwamba rais wa Misri, huyu rais wa Misri ameoa mke wake ni Myahudi, sawa? Kwa nakwambia kwamba Uingereza pale sasa hivi kwenye Starmer yao ambao kwa Uingereza pale, sawa? Jamaa ameoa mke wake ni Myahudi. Nakwambia kwamba yule Mjerumani kule kansela yule Mjerumani Olaf Scholz yule, sawa?
Bwana.
Yule jamaa ameoa kwa Wayahudi. Kwa nakwambia kwamba nenda Marekani wakina Biden hawa wameoa Wayahudi.
Bwana. Wameoa Wayahudi.
Kwa nakwambia kwamba njoo kwa Trump mwenyewe ameoa Wayahudi. Kwa nakwambia kwamba rudi kwa huyu Harris Kamala. Rudi kwa Harris Kamala, makamu wa rais wa Marekani. Na wake ni Myahudi. Tunaelewa?
Mama yangu, sikujua hiyo.
Rudi kwa mabilionea wote unawaona top 10. Jana juzi nilipost kwenye group wapo 10. Mabilionea 10 wa Marekani wote wale ni Wayahudi. Mmoja nikamgugo anaitwa Larry Ellison. Nikamwangalia nikasema ngoja ni mauni hivi. Nikagoogle, nilivyo Google nikakuta taarifa za juu kabisa. Hapo pale juu pale juu unajua ukigoogle unaweza ukafanya ukagoogle ukasoma soma pale ukachukua hey, nimeona Google kumbe sio. Nilipoingia kwenye deep nilivyosoma kiundani zaidi nikakuja kugundua kwamba
Kwa sababu mimi nilijiuliza nani huyu waziri mkuu Netanyahu ameenda Marekani kahutubia bunge, alipotoka hapo eti kaenda nyumbani kwa Trump.
sasa sikaenda kwa si familia ile. Wayahudi wale wamejaa Wayahudi watupu.
Nilijiuliza sana, ameenda nyumbani kwa Trump.
Nikwambie kitu.
Wewe umeenda kisiasa, unaenda nyumbani kwa mtu kufanya nini?
Wayahudi wale na Trump hamna na Trump aliwaambia hivi, msiponichagua mimi kuwa rais wa Marekani, Israeli inafutwa. Alisema mimi ndio kiongozi pekee mwenye uwezo wa kuilinda Israeli.
Aisee.
Trump alizungumza wazi wazi.
Na kweli maana yeye ndo alipeleka hadi ubalozi kule Yerusalemu nini?
Akasema Jerusalem, akasema kwamba Iran wananiua, wanataka kuniua. Unajua Iran wanataka kumuua Trump eh?
Ndo zile assassination zile wanajaribu Ni Irani ndo anaongoza zile.
Akasema Iran wanataka kuniua. Wanataka kuniua Iran kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua nikiingia madarakani hamna Irani.
Maana wanajua akikaa tu pale. Bwana kumbe na Trump kweli unavyoona anaweza akachukua
Na yani omba piga magoti. Yaani piga magoti hivi, wanapiga magoti hivi wanakataana. Kauli alizungumza Putin juzi, asema mimi sina urafiki wowote na nani? Na Trump.
Na Trump.
Sawa, wanakataana kwa sababu Putin hataki, alifanya makosa juzi kwa kudai kwamba anaiunga mkono serikali nani? Anasema bora ashinde Harris Kamala. Umeone? Wakamuonya kwamba bwana wewe, sio tukwambie kitu kimoja, usiingilie uchaguzi wa Marekani. Usiingilie. Mwaka 2015 mwaka 2015 Putin anasema hivi, utafiti uliofanyika, FBI alifanya utafiti kugundua kwamba Putin alimsaidia Trump kuingia nini, kuingia madarakani. Sasa hivi anamkataa Trump kwamba Trump hajawahi kuwa rafiki yake na sio rafiki yake. Sasa tukasema hivi, Putin aliwahi kusema kwamba bora Joseph Biden kuliko Trump kwa sababu Joseph Biden anatabirika
Anatabilika.
kirahisi.
Trump atabiriki.
Trump hatabiriki. Kwa tukagundua kwamba kumbe ni kwamba hivi Trump ni yuko very strong, hatabiriki na ni hatari zaidi. Lakini Joseph Biden na Kamala ni viongozi dhaifu, ndio maana Putin anajipigia tu Ukraine.
Na kweli anajipigia tu pale.
Anajipigia tu Ukraine, si viongozi wako. Lakini ingekuwa Trump wangeshapiga mahesabu ya mbali zaidi. Umeona?
Angeshapiga mahesabu ya mbali zaidi kama ni ku negotiate iishe.
Ingekuwa negotiated basi habari ishe. Sasa anajipigia tu, anajipigia tu. Trump ni kiongozi ambaye ana msimamo, anaweza akasimama mwenyewe kama yeye pasipo msaada wa mtu yoyote yule, na dunia ikaenda inavyotaka yeye.
Ya ikaenda anavyotaka.
Sasa jiulize, rudi hapo Iran, sawa? Waombe Trump asiingie madarakani. Na kingine cha mwisho ni kwamba tu kwa nini Irani anacheza mchezo wa paka na panya?
Na analemba mwandiko kwenye barua ya msiba. Anajaribu kucheza michezo ambayo ni very risky. Kuishambulia Israeli ni riski sana.
Ni riski, na Netanyahu alishamuonya juzi, akasema anawaonya watu wa Iran.
Yaani kuishambulia Israeli Alizungumza Netanyahu akiwa anahutubia Umoja wa Kimataifa UN, akasema na kuonya Irani. Na kuonya Irani.
Iran.
Safari hii
Kitawaka moto.
Hatutakuacha. Sasa iko hivi watu wajiwekea wafahamu. Malipo, majibu ya Myahudi kwa Irani mtashika midomo. Majibu ya Myahudi.
Irani watashika midomo.
Sio yaani dunia nzima itashika midomo. Majibu ya Myahudi.
Kwa kweli, kwa hili unajua mpaka imeitishwa kikao cha dharura cha Security Council kule Marekani.
Na kwa hili, yani kwa hili watashika midomo, na anayetafutwa ni Irani. Unaona yule Khamenei yule wamemficha Wamemficha kwenye maandaki.
Khamenei yule.
Yule sasa watamuua. Walikuwa kwa sababu ya uzee wake, si mzee miaka 85, sasa miaka 85. Kwa sababu ya ndio maana rais wa Irani juzi alisema hivi. Alisema alitaka serikali ya Irani isishambulie Israeli. Rais
Alafu yule jamani ni yuko katikati hivi sio ile wale misimamo mikali.
Sasa wale nikwambie kitu kimoja. Wanafahamu shida ilipo.
Anajua shida ilipo yule, lakini yule wanaweza wakamspare Israeli wakamwacha.
Wameshamspare sana. Wameshamspare sana. Nasrallah yule, sawa Alikuwa ameenda kukaa kikao kwenye maandaki. Chini kabisa huko, juu magorofa, chini huko.
Chini.
Chini.
Jamaa amepiga bank buster.
Kilichotokea ni nini? Kilichotokea ni kwamba yakapigwa yale mabomu yenye tani 700, tani 900 mpaka tani 1. Alafu yakapigwa 80.
Yalipigwa 80 yale Nani walipiga kuzunguka eneo lote lile, maana yake.
Yalipigwa 80. Walipiga kuzunguka kutengeneza sifuri,
Kutengeneza sifuri, yani kwamba hapa hachomoki kati ya maeneo haya.
Kukamilisha ule mzunguko wa sifuri ya kwamba tunaanza moja. Sifuri ni mwanzo.
Alafu yote yanafumua mpaka chini.
Zilishuka, zilipigwa 80, zikashuka, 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 alafu akatangaza
tumemaliza.
Tumemaliza. Dunia hapana, sio kweli, hamwezi kumwacha.
Hezbollah walipinga kweli, eti hamna, yuko safe.
Mimi saa 5 usiku nilipata nafasi, nilipata taarifa, nikaposti, nikasema Saidi Nasrallah ameuawa. Watu hapana, haiwezekani. Nikasema ameuawa, amekufa. Nimeposti mimi, hakuna chombo cha habari hata kimoja kilicho kimeposti
kilichothibitisha.
Asubuhi watu kwenye grupu wameamka, kwenye grupu la baba wa kivita, watu oh, hapana, uongo. Nikamwambia subirini. Saa 5 mchana mpaka saa 6 dunia nzima imetangaza Nasrallah ameuawa. Sasa Irani
Khamenei kwa kweli kazi anayo.
Wanashangilia. Irani mashambulizi yake ni mashambulizi biskuti. Afahamu kwamba Israel.